Injili ya Yohana 6 anza mwanzo. Masihi alinena mambo ya ajabu, heri kula chakula kiletacho uzima kuliko kula chakula kisichodumu. Injili ya Yohana 6 anza mwanzo. Masihi alinena mambo ya ajabu, heri kula chakula kiletacho uzima kuliko kula chakula kisichodumu. Kweli mimi nawaambieni, Masihi alisisitiza, msipoula mwili wangu na kunywa damu yangu mimi, hamna uzima ndani yenu, ole wenu mtaangamia. Kweli mimi nawaambieni, Masihi alisisitiza, msipoula mwili wangu na kunywa damu yangu mimi, hamna uzima ndani yenu, ole wenu mtaangamia. Walipokula mana wale mababu zenu, wote wakaangamia kule jangwani. Aulaye mwili wangu yeye ana uzima, nami nitamfufua siku ya mwisho. Walipokula mana wale mababu zenu, wote wakaangamia kule jangwani. Aulaye mwili wangu yeye ana uzima, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kweli mimi nawaambieni, Masihi alisisitiza, msipoula mwili wangu na kunywa damu yangu mimi, hamna uzima ndani yenu, ole
Angamia. Kweli mimi nawaambieni, msipoula mwili wangu na kunywa damu yangu mimi, mna uzima ndani yenu, ole wenu mtaangamia. Kwa hivyo wapendwa, ni wakati mwingine ambayo Muumba wetu ameweza kutuwezesha tukaweze kusemezana neno moja au mbili kwa kadri atakavyotuwezesha. Na kwa majina naitwa Joseph Njenga, na ninaye anayeweza kutupatia neno ya siku ya leo ataweza kujitambulisha na kutupatia neno la Yahweh siku ya leo. Karibuni katika kipindi hiki, kuwa nasi hadi tamati, uliza maswali na utaweza kujibiwa yote kwa upole na kwa unyenyekevu, kama jinsi neno la Muumba wetu linavyotueleza kwamba tuwe tayari kumjibu kila mtu aulizaye maswali ya tumaini letu kwa upole na kwa kumhofu Yahweh. Katika kitabu cha Petro wa kwanza 3:15. Karibu mhubiri.
Nawakaribisha nyote katika huduma hii ya leo. Tutaweza kujifunza mawili ama matatu. Tuweze kujifunza jinsi ya kumtii na kumuenzi Yahweh. Mwelekezi wangu tutakuwa tukisaidiana, utaweza kunisomea ili tuweze kushirikisha wapendwa wetu waweze kuelewa jinsi ya kumtii na kumuenzi Yahweh. Mwelekezi wangu, ningependa unisomee kitabu cha kwanza ambacho tutakisoma katika Timotheo ni wa pili 4 aya yake ni ya pili. Timotheo ni wa pili 4 aya yake ya pili.
Timotheo wa pili 4:2 ikasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Basi hapa tunaona maneno ya Paulo akiweza kumwelezea Timotheo ya kwamba aweze kulihubiri neno wakati unaofaa na wakati usiofaa. Hivyo basi ili neno liweze likaweza kuwafanya watu waweze kurekebisha makosa yao, waweze kufanya mambo mazuri kulingana na venye maandiko ambavyo yanatueleza. Mwelekezi wangu, ningependa tusome kitabu kingine katika Zaburi 118 aya 115. Zaburi 119, 9, 105.
Zaburi 118, Zaburi 119 mstari wa 115 ikasema, enyi watenda mabaya, hapo, ondokeni kwangu niashike maagizo ya Muumba wangu.
Ni hapo tu. Maandiko yanasema, enyi watenda mabaya, ondokeni kwangu niyashike maagizo ya Yahweh wangu. Kwa hivyo leo tutaweza kuona jinsi tunavyofanya ili tuweze tukamuogopa na kumuenzi Yahweh. Moja kwa moja tutaelekea katika kitabu kingine ambacho ni Warumi 12 aya yake 21. Warumi ni 12 aya yake ya 21.
Warumi 12 aya yake 21 ikasema, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Maandiko yanatuambia kwamba usishindwe na mabaya, bali uweze kuyashinda mabaya kwa kutenda mema. Hivyo basi, mtazamaji na msikilizaji wetu, tunakusihi ya kwamba usiweze ukayafanya mabaya, bali ushinde ubaya kwa kutenda mema. Hiyo ndiyo amri ya Yahweh, ya kwamba usiweze ukakubali kushindwa na mabaya, bali uyashinde mabaya kwa kutenda yaliyo mema. Yohana ni wa kwanza 5 aya 4 hadi ya 6.
Yohana wa kwanza 5:4 hadi 6 ikasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Yahweh huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Maandiko yanatuambia kwamba kilichozaliwa na Yahweh hushinda ulimwengu, lakini kile ambacho kimezaliwa na ulimwengu hakiwezi kikaweza kutingiza imani yetu. Kwa hivyo ambacho kimezaliwa na Yahweh, hicho tu ndo chaweza kushinda ulimwengu. Basi wapendwa, tunafaa kutii amri za Yahweh ndiposa tuweze tukawa na yale mambo ambayo Yahweh anataka tuweze kuwa nayo. Endelea aya yake ya 5.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yashua ni mwana wa Yahweh.
Tunaambiwa ya kwamba ambaye tu anaweza kuishinda ulimwengu ni yule peke yake aaminie ya kwamba Yeshua ni mwana wa Yahweh. Maandiko mengine yanatuambia kwamba Yahweh alimpa jina tukufu, jina ambalo limeshinda majina yote. Kwa hivyo tu ambaye yeyote anaweza kushinda ulimwengu ni yule pekee anayemtambua ya kwamba Yeshua ni mwana wa Yahweh. Endelea 6.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yashua Masihi, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu.
Tunaambiwa ya kwamba hakuja kwa maji pekee, alikuja pia katika damu. Tunaweza kujua mfano wa Yeshua. Yeshua alizaliwa kama mwanadamu, akaweza kuyashinda mauti ili aweze kumshinda yule ambaye huleta mauti ambaye ni Ibilisi. Kwa hivyo ukimwamini ya kwamba Yeshua ni mwana wa Yahweh, hakika kweli kabisa utakuwa umeweza kuushinda ulimwengu. Unaweza kuona kitabu kingine ndani ya Psalms 118 verse 4 to 6. Zaburi ni 118 aya yake ya 4.
Zaburi 118 aya yake 4 ikasema, wamchao Yahweh na waseme sasa, ya kwamba fadhili zake ni za milele.
Tunaambiwa na maandiko ya kwamba wamchao Yahweh na waseme sasa kwamba fadhili zake ni za milele. Kwa hivyo wakati unaweza kumwogopa na kumtii Yahweh, fadhili zake na baraka zake zitaweza kukunyunyukia kila wakati. Utaweza kupata baraka milele hata milele. Tuendelee kusoma katika aya yake ya 5.
Katika shida yangu nalimwita Yahweh, Yahweh akanijibu, akaniweka panapo nafasi.
Huyu ni Daudi anasema ya kwamba wakati alipokuwa kwenye dhiki alimuita Yahweh, naye Yahweh akampa nafasi iliyo kubwa. Kwa hivyo pia wewe mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, wakati utakapokuwa na shida na uweze kumkimbilia Yahweh, Yahweh atakufariji, Yahweh ataweza kukutendea makuu, Yahweh ataweza kukupea nafasi kubwa ili uweze ukarehemu jina lake. Tuendelea yake ya 6.
Yahweh yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Mwanadamu aweza kukutendea nini? Hakuna jambo lolote mwanadamu anaweza kukutendea. Lakini Yahweh akiwa upande wako, kila kitu chawezekana. Hakuna jambo ambalo litakushinda, lakini usiweze ukamwogopa mwanadamu, kwa maana hata wale wanaoua wanaua nafsi, lakini roho haiwezi. Tuendelee katika hiyo hiyo Zaburi, tuendelee 8 na 9.
Mstari wa 8 ikasema, ni heri kumkimbilia Yahweh kuliko kuwatumainia wanadamu.
Kweli kabisa, ni heri kumkimbilia Yahweh kuliko kuwatumainia wanadamu. Kumbuka, mwanadamu ni mwanadamu wa kawaida tu, anaweza kageuka wakati wowote. Pengine ukamtegemea, lakini akawa na sababu zake aweze kukutenga. Lakini ukimkimbilia Yahweh, hakika hakuna siku Yahweh atabadilika. Endelea yake ya 9.
Ni heri kumkimbilia Yahweh kuliko kuwatumainia wakuu.
Tunaambiwa ni heri kumtumainia Yahweh kuliko kuwatumainia wakuu. Tunajua hata katika sheria na mambo ya kisiasa, wale wa kisiasa wataweza kukupea ahadi nyingi, lakini kuzikamilisha ni vigumu. Lakini ahadi zake Yahweh hakika zitakamilika. Kwa hivyo uweze kumtumainia Yahweh, uweze kumuomba, kufuata amri zake, na hakika mambo unayoyataka yataweza kutimilika. Zaburi ni 56 aya yake ya 11.
Zaburi ya 56 aya ya 11 ikasema, nimemtumaini Yahweh, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Nimemtumainia Yahweh sitaogopa, mwanadamu atanitendea nini? Haya bado ni maombi ya Daudi. Akauliza, nimemtumainia Yahweh, mwanadamu nitamuogopaje? Siwezi nikamuogopa mwanadamu, maana nimemtumaini Yahweh. Kwa hivyo wandugu wapendwa, maandiko yanazidi kutuambia kwamba tuweze kumtumainia Yahweh, bali tusiweze tukamtumainia mwanadamu. Na mambo yote tukiweka kwa Yahweh, kila kitu kitakuwa shwari kabisa. Yohana ni wa kwanza 4 aya yake ya 4 hadi ya 8.
Yohana wa kwanza 4 aya 4 ikasema, ninyi watoto wadogo, mwatokana na Yahweh, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Naam, endelea.
Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia.
Tunaambiwa ya kwamba wale walio wa dunia, wao hunena ya dunia na ya dunia inaweza kuwasikia. Endelea hiyo nyingine.
Sisi tutokana na Yahweh,
Sisi twatokana na Yahweh,
yeye amjuaye Yahweh atusikia.
ya kwamba yeyote yeye amjuaye Yahweh atusikia.
Yeye asiyetokana na Yahweh hatusikii.
Yule yeyote ambaye hatokani na Yahweh haezi akatusikia, lakini akimtumainia Yahweh, hili neno ataweza kulishika na ataweza kulifuata. Endelea.
Katika hili twajua ya kuwa tunamjua Roho wa kweli na roho ya upotevu.
Naam. Ukimwaminia Yahweh utajua roho iliyo potevu na roho iliyo ya kweli. Endelea, malizia ya 8.
Mstari wa 8 ama hadi 8.
Ya 8, mstari wa 8.
Yeye asiyependa hakumjua Yahweh, kwa maana Yahweh ni upendo.
Tunaambiwa ya kwamba yeye asiyependa hamjui Yahweh, kwa maana Yahweh ndiye pendo. Kwa hivyo ndugu wapendwa, huwezi ukasema wampenda mwenzako ila haumpendi Yahweh, kwa maana Yahweh mwenyewe yeye ndiye pendo. Kwa hivyo ndugu wapendwa, tunafaa kuwa na upendo utokanao kwa Yahweh, na kwanza kabisa ni kumpenda Yahweh ili uweze ukampenda mwenzako. Naenda katika Wakolosai 3 aya yake ya kwanza.
Wakolosai ni 3 aya yake ya kwanza ikasema, basi mkiwa mmefunuliwa pamoja na Masihi, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Masihi, yatafuteni yaliyo ya Yeshua aliko ameketi mkono wa kuume wa Yahweh.
Tunaambiwa ya kwamba ikiwa mmefufuliwa pamoja na Yeshua, yatafuteni ya juu aliko Yeshua. Kwa hivyo tukimtafuta Yeshua ambaye aliko juu, ameketi katika kiti cha kuume chake Yahweh. Kwa hivyo wakati tunapotafuta ya kule juu kwake Yahweh, tutaweza kubarikiwa na tuongezewe ya hapa duniani, iwapo tu tumeweza kuyatafuta yale ya huko juu mbinguni ambako Yahweh aliko. Tuweze tukautafuta ufalme wa milele kwanza kwa kutii amri, kutunza sabato yake, kutunza sheria zake za vibanda, sheria zote ambazo Yahweh ameziweka. Naam, tukiweza kufuata hayo yote ambayo Yahweh anatuambia, kila kitu tutaweza kuzidishiwa. Kwanza ni tutafute ufalme wa Yahweh, kisha tuyafikirie ambayo ni ya Yahweh, na haya mengine yote tutaweza kuzidishiwa. Endelea katika Waibrania 13 aya yake ya 6.
Waebrania 13 aya yake ya 6 ikasema, hata twadhubutu kusema Yahweh ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini?
Naam, hakuna siku mwanadamu ataweza kukusaidia kadri ya uwezo wake. Lakini Yahweh akiamua, Yahweh atakufariji. Yahweh atakufanyia mambo makuu. Kwa hivyo hakuna jambo lolote ambalo unaweza kumtegemea mwanadamu. Lakini maandiko yanazidi kutueleza ya kwamba tunafaa kumtegemea Yahweh. Yahweh ndiye mwenye kutufariji, Yahweh ndiye mwenye kutubariki. Hata ulipoamka asubuhi ya leo, si mwanadamu aliyekupa pumzi. Ni Yahweh mwenyewe peke yake ambaye anaweza kuzidishia pumzi. Kwa hivyo kutii amri zake, pia kumuenzi Yahweh, usiweze ukamtambua mwanadamu, bali unaweza kumtambua Yahweh yeye peke yake. Tuendelee katika Ufunuo ni 1 aya yake ya 17, tusome hadi 18.
Ufunuo 1 aya yake ya 17 ikasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Naam.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Endelea.
na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Naam, tunaambiwa ya kwamba Yahweh kupitia Yeshua, yeye peke yake ndiye anaye funguo za mauti na pia za kuzimu. Hakuna mwingine ambaye hapa duniani ameweza kuyashinda mauti. Yeshua peke yake ni yeye mwenyewe peke yake ameweza kuyashinda mauti. Kwa hivyo, wandugu wapendwa, hakuna lingine ila kumwogopa Yeshua. Ikiwa yeye mwenyewe peke yake, yeye peke yake, hamna mwingine. Yeye peke yake alizaliwa kama mwanadamu, akasulubiwa, akaweza kufufuka siku ya tatu. Kwa hivyo akakuwa ameyashinda mauti.
Hivyo basi, wandugu wapendwa, hakuna lingine tunaloweza kulifanya isipokuwa tu kumuenzi Yahweh. Na tukimuenzi Yahweh, maana maandiko mengine yanasema mimi na Baba yangu tu kitu kimoja. Kwa hivyo wakati unamtii Yeshua utakuwa unakamilisha amri zake Yahweh. Maandiko mengine katika Yohana yanasema aniaminie mimi anampenda Yahweh ambaye alinituma. Kwa hivyo wandugu wapendwa, nazidi kuwasihi tuweze kumtii Yeshua ambaye ni mwana wake Yahweh. Na tukifanya hayo yote, baraka zitazidi kuwa ni zetu. Tuendelee katika Wakolosai 3 aya yake 23.
Kolosai ni 3 aya yake 23 ikasema hivi: lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Yahweh, wala si kwa wanadamu.
Tunaambiwa na maandiko ya kwamba lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Yahweh, wala si kwa wanadamu. Hakika tukiweza kufanya jinsi maandiko yanavyozidi kutueleza, kila kitu unachokifanya kama ni kumwabudu Yahweh, tena kama unafanya kwa Yahweh wala si kwa mwanadamu. Kama ni kuimba, kama ni kulitekeleza jukumu ambalo Yahweh amekupa, litende mbali si kwa manufaa ya mwanadamu, ila tu kama unamfanyia Yahweh. Bidii zako zote ufanye ili kumfurahisha Yahweh. Usimfurahishe mwanadamu, mfurahishe Yahweh peke yake, na atazidi kukubariki. Yeremia ni 9 aya yake 23. Yeremia 9:23.
Yeremia 9:23 ikasema, Yahweh asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake,
Mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake,
wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake,
mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake,
wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake,
tajiri naye asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Maana kwa sababu kwa nini aseme usijisifu kwa utajiri wake? Endelea 24.
bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi
Sababu gani hiyo? Ya kwamba anamfahamu Yahweh. Ikiwa unajisifu, jisifu kwa sababu unamfahamu Yahweh na unalitenda ukimsifu Yahweh, si kujisifu mwenyewe, unamsifu Yahweh. Usilitende kwa sababu ya kujisifu wewe binafsi, bali yote haya unayafanya ili kukiri Yeshua na kusema Yahweh ni yeye amekuwezesha hayo yote. Endelea.
na kunijua
Anamjua Yahweh.
ya kuwa mimi ni Yahweh nitendaye mema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo,
Naam, Yahweh atendaye mema, hukumu yote ni yake, haki katika nchi. Naam, Yahweh anasema anapendezwa na mambo hayo.
asema Yahweh.
Yeye mwenyewe anakiri na mdomo wake, anasema kwamba yeye anapendezwa na wakati mtu anapojisifu, hajisifu yeye mwenyewe, anafanya hayo ili kumsifu Yahweh. Kwa hivyo, wandugu wapendwa, tuweze kuzidi kuendelea na kufanya jinsi maandiko yanavyotuelezea. Hebu tuone kitabu kingine katika Isaia 44 aya yake ya 6.
Isaia ni 44 aya ya 6 ikasema, Yahweh mfalme wa Israeli,
Yahweh mfalme wa Israeli, mkombozi wako.
mkombozi wako, Yahweh wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana mwingine.
Yahweh ni Yahweh wa majeshi. Sema nini? Yeye ni wa kwanza, yeye pia wa mwisho. Hapana mwingine zaidi ya Yahweh. Yeye ni Yahweh wa Israeli, Yahweh wa majeshi. Amesema yeye mwenyewe hakuna mwingine ila yeye. Kwa hivyo wakati wowote unapofanya jambo lolote, jua hakuna mwingine aliyekupa pumzi za uhai, aliyekupa nguvu zako, utajiri wala chochote, si mwingine ila ni yeye Yahweh, yeye peke yake. Katika maandiko mengine anasema yeye ni Yahweh mwenye wivu katika amri yake. Kwa hivyo lolote unalolifanya, unalifanya ili kumfurahisha Yahweh peke yake. Soma Warumi 8 aya yake ya 31.
Warumi 8:31 ikasema, basi tuseme nini juu ya hayo?
Tuseme nini juu ya hayo? Naam.
Yahweh akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Yahweh akiwepo upande wetu, nani mwingine atakuwa juu yetu? Hamna, hamna mwingine. Ni Yahweh peke yake. Akiwa tu upande wetu, hamna mwingine ataweza kutushinda, ila tu tuweze kukamilisha amri zake. Tukiweza tu kukaa karibu na Yahweh, mambo yote tutakayofanya atazidi kutubarikia, ila tu anatupa tu agizo moja, tuweze kumtambua yeye na ni yeye peke yake. Tusome Waibrania 13 aya ya 8 tukielekea kutamatisha.
Waebrania ni 13 aya yake ya 8 ikasema, Yesu Masihi ni yeye yule
Naam, Yeshua Mesia ni yeye yule
jana na leo na hata milele.
jana na leo na hata milele. Hakuna mwingine. Yeshua Mesia habadiliki, hawezi akabadilika. Aliyekuwepo awali, aliyekuwa jana, yupo leo na hata milele atazidi kuwa. Kwa hivyo hakuna mwingine wa kumtumainia ila yeye peke yake. Kumbuka hata wakati msingi ya dunia ilikuwa inawekwa, walikuwa wanasema hebu na tuumbe mtu afananaye nasi. Kwa hivyo Yahweh amekuwa tangu awali, amekuwa jana, atakuwepo kesho na hata milele. Hakuna mwingine wa kumtumainia ila yeye peke yake. Tuweze kumalizia katika Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike ni wa kwanza 5. Tusome Wathesalonike wa kwanza 5:23.
Wathesalonike ni wa kwanza 5:23 neno likasema, Yahweh wa amani mwenyewe awatakasaye kabisa,
Wapendwa, Yahweh wa amani mwenyewe azidi kuwatakasa ninyi kabisa,
nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili,
na wasihi muweze mkaweza kuwa kamili kumpitia Yahweh
bila lawama, wakati wa kuja kwake Mwokozi wetu Yesu Masihi.
bila lawama. Naam, endelea.
Yeye ni mwaminifu
Yeye ni mwaminifu.
ambaye
Naam.
awaita naye atafanya.
Naam, ambalo Yeshua anawaita, ambalo yeye amekuahidi, hakika yeye atakamilisha. Ahadi zake ni za kweli, ahadi zake hudumu. Kwa hivyo chochote ambacho utamuomba wewe, Yahweh atazidi kukamilishia kumpitia mwanawe Yeshua. Soma aya yake 27, 28.
28 ikasema, neema ya Mwokozi wetu Yesu Masihi na iwe pamoja nanyi.
Wapendwa wangu, neema ya Yeshua wetu iwe nanyi. Na hapo ndipo tunatamatisha. Na waombea neema ya Yahweh na Yeshua izidi kuwa nanyi. Shukran watazamaji wetu.